Yes, leo ni siku nyingine ambayo tumekutana tena mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu wa maswala mazima ya kimahusiano. Hii ni City of Love pamoja na Kamera ya Mwandishi ambayo ni chaneli zako zinazokuletea mafundisho mbalimbali yanayohusu maswala mazima ya kimahusiano. Sasa hakikisha tu kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunakuwa tunaiweka hapa basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuipata, ama mafundisho yote ambayo tunayoweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuyapata na kuelimika. Hakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yes, leo bila kupoteza muda tunakwenda kukuletea yale maneno 20 ya kumwambia mwanamke wakati unamtongoza. Maneno 20 ya kumwambia mwanamke wakati unamtongoza. Je, unajua maneno ambayo unapaswa kumwambia mwanamke ukiwa unaongea naye? Ikija katika masuala ya wanawake huwa si vigumu kuwaelewa. Wao huwa ni simple na ukitaka attention kutoka kwao inakuwa ni jambo la rahisi. Na wakati kama unataka kuwasiliana nao basi hauhitaji uwe na study nzito ya kuzungumza. Confidence yako ndiyo inayohitajika pekee. Sasa wakati ambao unazungumza na mwanamke kuna mambo ambayo haupaswi kumwambia mwanamke ambayo ni, nisikilize kwa makini. Wakati ambao unazungumza na mwanamke kuna mambo ambayo haupaswi kumwambia mwanamke ambayo sasa ni haya hapa, nisikilize. Jambo la kwanza, hupaswi kumwambia kwamba kitu chochote ambacho kinaanza na si kwa ubaya lakini. Na watu wengi sana wanapenda kusema nataka nikwambie jambo lakini si kwa ubaya lakini. No, usipende kusema hivyo. Jambo la pili, uko kwa siku zako, yani unaanza kumuuliza vipi uko kwenye siku zako. No, usifanye hivyo. Jambo la tatu, umepaka yani, ama umealia makeup nyingi sana. No, sio vitu vya kumuuliza kwa wakati huo. Au kumwambia kwamba hauko kama wanawake wengine, sijui unapaswa kula zaidi au kidogo, ungekuwa bora kama mimi si mfeministi. Mara sijui unamwambia wanawake wanapenda kulalamika sana, ili kuwa mzaha tu, usichukulie serious, tulia. Hayo ni maneno ambayo hupaswi kumwambia mwanamke. Kuna maneno mengine ambayo hufai kumwambia mwanamke. Hizi tulizoziweka hapa ni mfano tu na ambao unaweza kuangalia. Sasa maneno kama haya mbele ya mwanamke hayavutii na mara nyingi huenda akaudhika na wewe. Aidha, kuna maneno chanya ambayo unafaa sasa uyatumie wakati ambapo unawasilisha na mwanamke ama unawasiliana na mwanamke. Sio unawasilisha, wakati unawasiliana na mwanamke. Matumizi ya maneno haya yatamvutia mwanamke na atataka kuspend time zaidi na wewe. Nisikilize kwa makini, ni kwamba aidha kuna maneno chanya ambayo unafaa uyatumie wakati ambapo unawasiliana na mwanamke. Sasa matumizi ya maneno haya yatamvutia mwanamke na atataka kuspend time zaidi na wewe. Ni matumizi gani haya ya maneno? Hakikisha unamwambia kwamba uko beautiful. Hapa unamsifia kwa umbo na mwili wake. Wakati unamwambia kuwa ni mrembo, usisahau kutaja kitu ambacho kinamfanya kuwa mrembo. Sijui unanielewa? Yaani wakati unamwambia kwamba you are so beautiful girl, sijui unaelewa kwamba wewe ni mzuri sana. Hakikisha kwamba kuna kitu kimojawapo umekiona kizuri kwake ili kiwe ushahidi wa wewe kumwambia yeye. Hicho kitakusaidia zaidi, manake kuna wakati ambao unaweza kumwambia dada wewe ni mzuri, alafu haiendani. Yaani hata yeye mwenyewe akijiangalia asema huyu kaka ni muongo. Kwa hiyo hakikisha unamwambia wewe ni mzuri, lakini unajaribu kumsifia, mfano labda ana macho mazuri ama ana umbo zuri, shape nzuri na vitu kama hivyo. Jambo la pili ambacho unatakiwa kumwambia ni kwamba uko smart. Hapa inakuwaje?
Kando na kuwa na wanawake wanapenda kuitwa warembo, pia wanapenda kuhusishwa na ujanja. Mwambie kuwa unapenda vyenye anakuwa na fikra pevu, yani unamwambia kwamba I say uko smart sana, either smart kiakili ama smart kwa urembo wake, anavaa vizuri, anapendeza na vitu kama hivyo. Mwambie kuwa unapenda vile ambavyo anakuwa na fikra pevu, yani mawazo yake yale, namna gani ambavyo anaongea na watu, namna gani anavyo present ama kuwasilisha hoja zake. Mwambie kwamba unapenda sana hivyo na fikra zake ni pevu, yani ni nzuri na ni kubwa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa umwambie ni kwamba napenda vile unavyokuwa na maoni tofauti. Hapa inakuwaje? Wanaume wengi huwa hawapendi wanawake ambao wanakuwa na maoni tofauti na yao, yani wao kuwa tofauti na, yani anachokiwaza yeye mwanamke kuwa tofauti naye. Sasa hivyo kumwambia mwanamke maneno kama haya atakutofautisha na wale wanaume wa kawaida na kukupatia hadhi ya juu. Mwambie tu kwamba napenda vile unavyokuwa na maoni tofauti. Mfano mnaweza kuwa mmeongea naye, mara kaongea kitu hiki, mara kaongea kitu kile. Sasa ili kuweza kumteka na aweze kukuelewa wewe, mwambie kwamba napenda vile unavyokuwa na maoni tofauti, mawazo yako tofauti tofauti, namna ambavyo uko na vitu kama hivyo. Huwaga napenda namna unavyoongea, namna unavyoweza kushawishi, kuelezea, huwa napenda sana. Ni kitu ambacho kitakusaidia. Jambo la nne, mwambie uko sawa. Kivipi? Wanawake pia hukosea wakati wanapofanya maamuzi yao. Lakini kama umeona huyu mwanamke amefanya kitu na umeridhika, basi bila shaka hauna budi kumwambia kuwa yuko sawa. Mwambie kwamba uko sawa, uko safi kabisa, kwa sababu sometimes unakuta amekosea katika kufanya maamuzi yake. Lakini kama umeona huyu mwanamke amefanya kitu na umeridhika, yani amefanya kitu kizuri na umeridhika ama kimekuridhisha, basi bila shaka hauna budi kumwambia kuwa yuko sawa. Jambo la tano ni jambo ama neno nisamehe. Hii ndiyo ni vigumu kwa mwanaume kutamka. Lakini neno kama hili litateka attention ya mwanamke haraka sana. Kusimama na kukubali kosa ni moja wapo ya kujenga uhusiano mwema ama mzuri, na wanawake wangependa kukusikia ukitamka neno kama hilo. Kuna sometimes unaweza ukamkosea kwa namna moja ama nyingine, kumbuka sisi ni binadamu. Sasa inapotokea umemkosea, basi hakikisha kwamba unasema ama unatamka ama unaomba msamaha. Unamwambia bwana, baby I'm sorry, nimekosea hapa na pale, haikuwa kusudio langu, kwa hiyo ningependa ama ningeomba uweze kunisamehe kwa hili. Mwanamke yoyote anapoona unamuomba msamaha kwa dhati na kwa heshima zote, basi huwa wanapenda hilo na wanaona kwamba kweli umejutia kosa, lakini ni kweli unampenda kwa dhati, ndio maana umechukua hatua ya kuweza kumuomba msamaha. Sasa jambo la sita, mwambie sikuwa nimefikiria kimtazamo huu. Kivipi? Nisikilize kwa makini. Hii ni ishara ya kumuonyesha mwanamke kuwa uko huru na wazi kujua zaidi. Wanawake kwa upande wao wanapenda wanaume ambao wako tayari kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza kumwambia kwamba sikuwa nimefikiria kimtazamo huu, yani kuna jambo labda mnaweza kama mmeongea alafu yeye amelielewa kitofauti. Kwa hiyo unaweza kumwambia bwana, babe, I'm sorry, sikuwa nimefikiria kimtazamo huu. Sasa tukiachana jambo hilo la sita, jambo la saba ni unaweza kumwambia kwamba niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili yako. Kivipi? Kama haujawahi kutumia maneno haya mbele ya mwanamke, basi anza kujifunza, kwa sababu hujui ni mangapi unayokosa kwa kutamka tu hivyo. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba niko hapa kwa ajili yako, kumbe unamkosea, ama kuongea neno ambalo kwa namna moja ama nyingine umemkosea. Na kuna wanawake ambao wengine hawawezi kuongea, kuweza kusema kwamba umenikosea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwako. Kwa hiyo Neno niko hapa kwa ajili yako, kama haujawahi kutumia maneno haya mbele ya mwanamke, basi anza kujifunza, kwa sababu hujui ni mangapi unayakosea kwa kutamka tu hivyo. Jambo la 8, wakumbuka ule wakati. Wakumbuka ule wakati. Mkumbushe kumbukumbu nzuri ambazo zilitokea mlipokuwa wawili. Hii huleta hisia nzuri kwa mwanamke, na pia anapokuona mtu ama anakuona mtu ambaye hasahau yale mambo madogo madogo mlikuwa mkiyafanya pamoja. Mfano, kuna siku mlifanya jambo fulani ambalo lilikuwa jema kwenu zuri, unaweza ukamkumbusha kwamba wakumbuka ule wakati labda kipindi tulikuwa tunasoma tulikuwa tunafanya ABC, ama unakumbuka kuna wakati tuli 1 2 3 na vitu kama hivyo. Mkumbushe kumbukumbu nzuri ambazo zilitokea mlipokuwa wawili. Hii sasa huleta hisia nzuri kwa mwanamke, na pia anakuona mtu ambaye hasahau yale mambo madogo madogo mlikuwa mkifanya pamoja. Jambo la 9 ni kusaidie vipi. Unaweza kumuuliza kwamba nikusaidie vipi? Wanawake hupenda kusaidiwa, hivyo msaidie kwa njia yoyote ambayo anahitaji. Kwa sababu sisi ni binadamu, unaweza ukaona muda shida na ukasema oh, labda huyu shida yake ni hii hapa, kumbe sio hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukajaribu pia kuweza kumuuliza kwamba nikusaidie vipi, ama nikusaidie kitu gani labda ambacho unahisi kinakusumbua, kinakutatiza. Sasa yeye ndio atakwambia kwamba mimi labda nina changamoto 1 2 3, mimi labda nina hiki na hiki na kile na vitu kama hivyo. Jambo la 10, mwambie napenda vile unavyokuwa mcheshi. Napenda vile unavyokuwa mcheshi. Kama vile unapenda mwanamke akuambie kuwa unachekesha, vivyo hivyo wanawake wanapenda kutiwa ama kuitwa wacheshi. Mwambie tu kwamba huwaga ni mcheshi wewe. Wakati unaongea huwa unachangamka, unaongea vizuri. In short, mcheshi, napenda sana ucheshi wako. Wanawake hupenda kuambiwa maneno kama hayo. Yanamfanya kuona kwamba na yeye ni part ile sehemu, na yeye ni sehemu ambayo inafurahisha, inamfanya mtu kuwa katika hali nzuri. Jambo la 11 ni maamuzi yako. Ni maamuzi yako. Hapa humaanishi kuwa unafaa kumwambie kila wakati achague kile anachotaka, sehemu ya kutembea ama chakula. Lakini inamaanisha kuwa mara moja au nyingine unampa uhuru wa kujifanyia maamuzi. Mfano, badala ya kila siku kumchagulia nguo za kuvaa, siku nyingine akikuuliza leo nivae nguo hii ama ile, wewe mwambie uko sawa, hata ukiamua kuwa uchi niko fiti. Sijui unaelewa kwamba kuna muda inabidi mwambie ni maamuzi yako kivipi. Hapa humaanishi kuwa unafaa umwambie kila wakati uchague kile unachotaka kama sehemu ya kutembea ama chakula. Lakini inamaanisha kuwa mara moja moja au nyingine unampa uhuru wa kujifanyia maamuzi. Mfano, badala ya kila siku kumchagulia nguo za kuvaa, siku nyingine akikuuliza leo nivae nguo hii ama ile, wewe mwambie uko sawa, hata ukiamua kuwa uchi niko fit, si ni mchumba wako na si ni mpenzi wako bwana. Kwa hiyo si vibaya ukaweza kumwambia hivyo. Orodha ni ndefu ya kumwambia mwanamke, tukisema tutaorodhesha pia itachukua mwezi mzima. Baadhi ya maneno mengine ni jambo la 16 ni kwamba mwambie asante pale ambapo labda kuna jambo amekufanyia kizuri ama umemwomba jambo amekupatia, unatakiwa kusema asante. Jambo la 17, mwambie nataka ujihisi huru. Si kila muda akuone kama vile simba, jambazi na vitu kama hivyo. Mfanye kujiona yuko huru, mfanye kujiona ana amani, mfanye kujiona anafanya kile kitu anachokitaka kwa wakati huo. 18 ni kwamba unacheka kiutamu. Yaani mwambie jinsi unavyocheka, najifeel utamu fulani hivi. Kuna namna na feel ka furaha fulani, utamu fulani ndani ya moyo wangu. Jambo la 19, Mwambie unanifanya najihisi na furaha. Kwa sababu ni demu wako, mpenzi wako, mkeo, automatic kuna namna anakufurahisha na kuchekesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwambie kwamba unanifanya najihisi na furaha. Unaweza kumwambia kama kuna siku fulani hivi uliniambia ama ulifanya 1 2 3, kiukweli nimefurahishwa sana ama nafurahishwa sana na ile jambo, unanifanya najihisi kuwa na furaha. Jambo la 20, mwambie nakupenda. Nakupenda sana, nakupenda wewe tu mpenzi wangu, nakupenda kila sehemu, nakupenda kwa kila kitu. Atajisikia fahari na atajisikia furaha zaidi kwa sababu wanawake wanapenda kuambiwa nakupenda, tena kwa maneno mazuri kabisa. Tukiachana na jambo la 20, tukienda katika jambo la 21 na la mwisho, mwambie si kitu ama si kitu. Wakati mwingine hupaswi kusema chochote. Wewe msikilize kila kitu atakachokuambia huku ukiitikia ama kukataa. Kwa kile ambacho nadhani kiko sawa, muitikie, mwambie yes baby, this one ama this issue, na kuunga mkono katika this issue ama na kuunga mkono katika hili na hili. Nyingine unaweza ukalikataa ukamwambia no babe, I can't do this because of this, of this and this. Sio kila kitu kwamba lazima ukubali. Unaweza kumwambia bwana no, katika hili bwana sijakubaliana nalo, katika hili sidhani kama liko poa. Hapo itakuwa umefanya jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo ni maneno ambayo 20 ya kumwambia mwanamke wakati unamtongoza. Wakati unamtongoza, kumbuka ni kwamba yeye hakujui na wewe humjui, ni unaanza sasa kutengeneza ama kujenerate hayo mahusiano yaweze kuja kuwa makubwa, ikiwezekana uje umuoe. Kwa hiyo maneno 20 ya kumwambia mwanamke wakati unamtongoza ndio hayo niliyokutajia na kukuelezea. Basi mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia City of Love pamoja na kamera ya mwandishi. Hapa utakwenda kupata mafundisho mbalimbali ya kimahusiano. Lengo letu ni kusaidiana na kuweza kile ambacho ukifahamu basi kuweza kukifahamu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Asante na kwaheri.